Full time dhidi ya Azam FC 0-0 ndio matokeo yalivyomalizika mara baada ya dakika 90 kutamatika. Nazungumza na meneja wa Young Africans Walter Harrison kwenye kile ambacho kilichojiri na kipi kinafuata baada ya mchezo huu wa leo dhidi ya Azam FC. Habari za wakati huu, meneja?
Salama salama kabisa, Alwatan.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani kwetu sisi na kwa Azam FC?
Nadhani kila mmoja ameweza kuona kilichotokea na to be honest ulikuwa mchezo mzuri sana na kila timu iliweza kucheza kwa uwezo wake, lakini mwisho wa siku makosa madogo madogo ambayo yanatokea yanagharimu ligi kwa kiasi kikubwa sana. So we take it na tunaelekea kwenye mchezo unaofuata tukiwa tunaamini kabisa kwamba tutaenda kurekebisha kile ambacho kimetokea hapa na kuhakikisha kwamba tunapata maximum point kwa ajili ya kuendelea na lengo letu la kuhakikisha kwamba tuna retain ubingwa wetu.
Nini kinafuata baada ya mchezo wa leo?
Ya, baada ya mchezo wa leo, kama ambavyo unajua ratiba iko very tight. Kesho asubuhi tutaelekea Arusha kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 18 dhidi ya TRA pale Sheikh Amri Abeid. Baada ya tarehe 18 tuta connect kuelekea Dodoma kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar. So ratiba iko very tight. Kama ambavyo unaona unacheza siku moja baada ya siku mbili unatakiwa ucheze na ina include pia traveling. Kwa hiyo kwetu sisi sio kwamba tunalalamika, lakini it's very tight na unaangalia jinsi ambavyo wachezaji inawatesa kwa wao kuweza kujitoa kwa asilimia 100 kwenye kila baada ya mchezo, lakini ndivyo ilivyo, lazima tupambane na we are here for that. Kesho safari ya Arusha and then Dodoma.
Wamekuja kwa wingi wananchi, hawajapata kile ambacho wanapata kila siku. Kipi unacho cha kuzungumza nao?
Tunazidi kuwashukuru kwa sapoti ambayo wametuonyesha leo. Wamekuja in numbers, tumewamiss kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo imetokea siku ya leo. Wametupa support kubwa sana, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwao kwa kile ambacho wamekionyesha. Waendelee kutupa support. Wananchi wa Arusha wajiandae, tunakuja Arusha kwa ajili ya kuwapa furaha, lakini pia wananchi wa Dodoma tutarudisha furaha Dodoma baada ya kutoka siku chache zilizopita. So wawe tayari kutupa support, sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tutapigana kila hatua ambayo tunaipiga kuhakikisha kwamba kile ambacho tumedhamiria kukifanya tunakifanya.
Kila la heri.
Shukran.
Meneja Walter Harrison akitamatisha hivyo kuzungumza na wewe mwananchi. Yapo mengi sana ya kufurahia huko mbeleni kwa kuwa ahadi umeisikia kutoka kwake, ataendelea kupigana ikiwa ni timu tutaendelea kupigana kuhakikisha kwamba furaha inarejea kwako wewe mwananchi. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, hii ni Yanga TV, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Bye bye.